Habari gani tena mtazamaji wa Mchomvu TV, karibu katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo unapata zile habari moto moto za kimichezo. E bwana, baada ya dirisha dogo la usajili la Januari 2024 kufungwa hiyo jana usiku, baadhi ya klabu kadha wa kadha zimekamilisha ama zimetangaza sajili zao ambazo zimesajili katika dirisha hili dogo, na wachezaji wengine pia na ama klabu zingine pia zikiachana na wachezaji wao. Tukielekea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kushuhudia maingizo matatu wakisajili katika dirisha dogo la msimu huu, akiwa ni Babacar Sarr, Pa Omar Jobe pamoja na Fredi Michael Kouablan. Moja ya sajili ambazo Simba wamezifanya katika dirisha hili dogo la usajili. Hivyo sasa baada ya jana kutambulisha wachezaji wawili washambuliaji, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba jana imewatambulisha Pa Omar Jobe, raia wa Gambia kama mshambuliaji na Fredi Michael Kouablan, raia wa Zambia ambaye ni mshambuliaji. Kwa hivyo Simba jana wametambulisha wachezaji wawili ambao wanacheza katika nafasi moja ya ushambuliaji. Hivyo sasa baada ya maingizo mapya hayo matatu, inasemekana kwamba ama taarifa ambazo Mchomvu TV imezipata hapa mezani ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba upo katika harakati za mwisho za kuwapa thank you ama za kuwapa mkono kwa heri wachezaji wake watatu wa kigeni, na namba moja ni Jean Baleke, Moses Phiri pamoja na Aubin Kramo. Jean Baleke ameshindwa kuonyesha makali yake katika msimu huu ambapo ameshindwa kumshawishi kocha Benchika, na hivyo sasa ameuambia uongozi wa klabu ya Simba uweze kufanya namna uweze kumuondoa katika klabu hiyo, na hivyo sasa Jean Baleke sasa katika dirisha hili dogo huenda akaachana na klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba na kwenda katika klabu nyingine kuhakikisha kwamba anakwenda kutafuta maisha. Mwingine ni Moses Phiri, toka ujio wa Robertinho pamoja na Benchika amekuwa amekosa nafasi katika kikosi cha kwanza Moses Phiri, na hivyo sasa Benchika ameuomba uongozi wa klabu ya Simba uweze kufanya namna kuweza kuachana na mchezaji huyo Moses Phiri. Kwa hiyo huenda dirisha hili dogo moja kati ya wachezaji ambao wataondoka katika klabu ya Simba yupo ni mojawapo pia na Moses Phiri ambaye ameshindwa kudeliver ama ameshindwa kuonyesha makucha yake ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Aubin Kramo ambaye alikuwa majeruhi, hakucheza mchezo hata mmoja wa mashindano ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na alirejea Simba ikiwa anacheza Mapinduzi kule Zanzibar, lakini hakuwa moja kati ya kikosi ambacho kimeshiriki Mapinduzi. Hivyo sasa kutokana na majeraha na kutokuwa na fitness na kutokuwa na matumizi ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba sasa wanakwenda kuachana na kiungo wao mshambuliaji Aubin Kramo kutoka ASEC Mimosas ambaye ulimsajili kutoka ASEC Mimosas, lakini ameshindwa kudeliver kutokana na majeraha ya mara kwa mara na majeraha ya muda mrefu ambayo yanampata Aubin Kramo. Kwa hivyo sasa katika dirisha hili dogo huenda Aubin Kramo akaachana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivyo sasa Simba katika dirisha hili dogo wameingiza maingizo mapya matatu, Babacar Sarr, Pa Omar Jobe pamoja na Fredi Michael Kouablan. Hivyo sasa Simba italazimika kuachana na wachezaji watatu wa kigeni, na wachezaji hao ambao inasemekana Simba itawapa thank you ama watakwenda kuachana na Simba siku si nyingi ama masaa si mengi, na ni Jean Baleke, Moses Phiri pamoja na Aubin Kramo. Kwa hiyo Jean Baleke, Moses Phiri, Aubin Kramo watawapisha Babacar Sarr, Pa Omar Jobe na Fredi Michael Kouablan katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ama katika kile kikosi cha kocha Benchika katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni habari kutoka katika pale viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kusajili majembe matatu Babacar Sarr, Pa Omar Jobe, Fredi Michael Koblani, na sasa wanakwenda kuwaacha wachezaji watatu wa kigeni na hao ni Jean Baleke, Moses Phiri pamoja na Oubin Kramo ambaye wameshindwa kuonyesha uwezo wao katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni habari kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Mchomvu TV, endelea kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto.